Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV. Channel hii imekuwa ni sehemu pekee yenye kuletea maudhui yanayohusiana na masuala ya tiba zetu za asili. Video ya leo nitakufunza namna ambavyo wewe ambaye unahitajia swala la kutokatikiwa na pesa mkononi mwako. Hii njia mimi nitakayokuwa nimekufunza siku ya leo ni njia itakayokurahisishia swala la wewe kutopungukiwa, kutokatikiwa na pesa mkononi mwako. Yaani utajikuta kwamba kila siku wewe upo katika mzunguko wa upatikanaji wa pesa. Yaani pesa kwako wewe inakuwa inazunguka mara kwa mara. Fanya njia hii, ninakwambia ukweli. Iwapo utakapofanya njia hii utapata wepesi wa pesa kila siku. Hii njia inabidi uifanye. Kima cha chini fululiza ndani ya siku 14 mpaka ndani ya siku 30, kwa kila siku asubuhi na usiku. Kila siku asubuhi na usiku, au kila siku usiku na asubuhi. Hii njia ni nzuri na nimewapa baadhi ya watu wengi na wakapata majibu yaliyokuwa mazuri. Nikaona pia nichukue fursa hii ya kuweza kufunza katika social media swala hili. Jambo la kwanza kabisa, kwa wewe ambaye labda unahitajia usikatikiwe na pesa mkononi mwako, usikatikiwe na pesa katika mizunguko yako ya biashara, mizunguko yako ya kazi, pesa zisikatikie katika maisha yako. Basi vitu cha kwanza, andaa vitu visivyopungua vitu vinne. Vitu vinne hivi ndivyo vitakavyokurahisishia wewe kutengeneza hii dawa. Kitu cha kwanza, andaa pesa za sarafu. Na pesa za sarafu zinazotumika ni pesa ya 500. Sawa, kwa wewe ambaye uko hapa Tanzania, basi chukua au tumia 500, hii nyeupe, hii 500 ya sarafu, yani hii 500 ya chuma. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho inabidi ukiandae. Kitu cha pili ambacho natakiwa wewe ukiandae, andaa dawa moja inaitwa mosha fedha. Kama utapata mosha fedha uliokuwa mbichi utakuwa ni mzuri sana, lakini kama utakosa mosha fedha mbichi, labda ukapata waunga nao utafaa. Ila kitu cha pili, andaa mosha fedha. Kitu cha tatu, andaa dawa inayoitwa kasela ya bara. Andaa dawa ambayo inaitwa kasela ya bara. Alafu kitu cha nne, andaa ubanimaka. Kitu cha nne, andaa ubanimaka. Matumizi yake sasa, namna ya kufanya hii njia, utakachokifanya, utavichanganya vyote kwa pamoja. Bimaana utachanganya hiyo sarafu, sawa, ambayo hiyo 500 labda ya Kitanzania. Alafu utachanganya na mosha fedha, utachanganya na hiyo kasela, utachanganya na ubani kwa pamoja, alafu utaweka ndani ya sufuria. Baada ya kuweka ndani ya sufuria, na uhakikishe ile sufuria linakuwa ni sufuria jipya. Baada ya kuweka, unahakikisha unafatiza na kuweka na maji. Sawa, unaweka na maji. Ukishaweka na maji, usiku huo ambao unakuwa tayari umeshaandaa hivi vitu vyako, unachemsha nyungu. Sawa, unachemsha nyungu. Ukishamaliza kuchemsha nyungu, unajifusha. Kwa wale wasiojua nyungu, basi unaitwa mfuke. Sawa, Jifushe nyungu ukiwa umejifunikiza na nini? Ukiwa umejifunikiza na shuka. Ukiwa umejifunikiza na shuka. Baada ya kujifusha nyungu hiyo 500 ukiwa humo na hivi vitu vitatu ambao ni ubani maka, kasela pamoja na mosha fedha, vinakuwa viko vyote humo, unachanganya na maji, unajifusha nyungu kwa usiku. Baada ya hapo, unahakikisha lile sufuria lako lile sufuria uliojifusha na nyungu, usiku ule ule kabla hujalala unaliweka chini ya uvungu. Ukishaliweka chini ya uvungu unalala. Asubuhi ya mapema yale maji yako unakwenda kujimwagia, sawa, kwa mkono. Unasema manuizi, Mwenyezi Mungu, ninakuomba nisikatikiwe na pesa mkononi mwangu, niondolee matatizo ambayo yanazuia mimi kutokupata pesa, niondolee nuksi, nifungulie milango ya pesa kwa njia iliyokuwa nyepesi na kwa rahisi zaidi. Unajipiga yale maji, maana unajimwagia mwagia. Ukishamaliza uhakikishe ile sarafu isidondoke, ile isipotee. Sawa, ile sarafu ile isipotee. Ndio mantiki kubwa hapa. Umeona? Baada ya kumaliza kujiosha na yale maji ambayo uliojifusha nyungu usiku ukawa umeacha, basi chukua sasa sarafu yako katika hiyo asubuhi uliokuwa umeoga, afu uende kwa watoto wadogo kuwapa ile pesa. Ile pesa ile ambayo ni sarafu, ukikutana na mtoto mdogo basi unampa. Unampa mtoto mmoja tu, kwa sababu ni 500, unampa mtoto mmoja hiyo shilingi 500. Ina maana usiku unajifusha hiyo dawa, alafu asubuhi unajimwagia. Sawa, unajimwagia mwilini. Umeona?
Alafu asubuhi hiyo hiyo unachukua 500 yako unakwenda kutoa sadaka kwa mtoto mdogo. Usimpe mtu mzima, mpe mtoto mdogo ambaye hajafikia kiwango cha kubaligh. Basi huyu ndio anatakiwa wewe uweze kumpa. Hii taratibu inatakiwa uifanye kila siku asubuhi, kila siku jioni, yani kila siku uhakikishe ndani ya wiki 2 mfululizo unaifanya hii. Ndani ya siku 30 unaifanya kila siku. Nakwambia baada ya kufanya hizi taratibu utaona mambo makubwa yanayohusiana na masuala ya pesa. Mipango mingi ya pesa itafunguka, hutokatikiwa na pesa mkononi mwako. Yaani hutopungukiwa na pesa, iwe ya kula au ya mtaji au ya biashara au ya namna yoyote ile, hutopungukiwa katika maisha yako. Leo mimi nimeona nikuletee njia hii ya kuweza kukufungulia milango ya mali, milango ya pesa au kutopungukiwa na pesa katika maisha yako. Kama utakuwa na shida na visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, dawa za mitishamba za asili, waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu linaitwa Manyema Herbalist Clinic. Kama labda unahitajia mawasiliano yetu, basi namba zetu zipo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zetu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.